رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين.
حافظين ذاكرين قانتين خاشعين،
حافظين ذاكرين قانتين خاشعين،
مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tukiendelea na silsila ya tafsiri ya Suratu Nur kuanzia mwanzo wa sura, leo tuna tafsiri aya ya 35 katika Suratu Nur, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa kusema Allahu nuru samawati wal ardh. Kabla ya kuitafsiri hii aya ya 35, tulitangulia kwenye aya 36 na 37 ambayo ilikuwa ikizungumza kuhusiana na watu kwenda kubisha na funzo la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hilo. Aya 27 kwenye tafsiri na kuregelea nilisema aya 17 ama aya 16, na ilikuwa ni aya 27. Ili tu msitatizike katika pengine kusikia kwenye cassette, nimezungumza aya ilikuwa na ya 27, lakini katika sherhe haraka haraka nikasema aya 17 ama pengine aya 16. Ala kulli hal, wewe ukisikiliza ukifungua mswahafu utaona ni aya 27. Hatukukosa katika tafsiri, ni katika kutemka 27 nikasema 17. Hili ilikuwa ni watanabahishi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kutuwezesha toka tuianze sura mpaka hapa ambapo tumefika na kuendelea kwake kutuwezesha, na si kwa ujuzi wa kushinda wajuzi, isipokuwa kujitahidi. Na kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kina thamani kubwa na maana yake ni makubwa sana. Qur'ani sherhe yake ni bahari, lakini ni kujitahidi kupitia kwa vitabu vya tafsiri Na kupitia kwa mifano ambayo itakurubisha usahali wa wasikilizaji yani kuweza kuelewa ahkam ambazo zafungamana na sura yenyewe. Na tutaendelea biidhnillahi alkarim mpaka pale tutakapofika. Lengo ni sura yote iishi, lakini hata kama haikuisha, na ni mara nyingi ni hivyo kwenye mihadhara ya nje nje, inshallah tutajaribu kwenda nao mpaka iwe hii sura ni musalsal min awali sura ila akhiri sura. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuambia leo katika aya ya 35 Suratun Nur, Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, kamishkati, ni kama mfano wa shubaka, fiha misbahun, ambao ndani yake pana taa, shubaka iliyowekwa taa ndani yake. Almisbahu fi zujajatin, ile taa ikawekwa kwenye ukoo. Azujaja ni kioo ama ukoo wa kikwetu. Wenye tafsiri wengine kana tafsiri za Kiswahili wametafsiri tungi, mafhumu. Almisbahu fi zujaja, ile taa yenyewe fi zujajatin, iko katika ukoo ama katika kioo. Azujajatu, ukoo, kaannaha kaukabun durri, kung'ara kwake ndio asifu, kaannaha kaukabun durri, kama kwamba ni nyota yenye kung'ara sana. Yuqadu min shajaratin mubaraka, ilowashwa kwa mafuta ya mti ulobarikiwa. Zaitunatin, mzeituni ndiyo mti wenyewe. La sharqiyatin, hauko upande wa mashariki, wala gharbia, wala hauko upande wa magharibi. Yakadu zaituha, imekurubia mafuta yake kwa kule kung'ara, usafi wake haya mafuta, yudhiu, yanatoa miangaza, walau lam tamsashu nar, japo haijaguswa na moto, yenyewe hung'ara, haijaguswa na moto. Nurun ala nur, ikawa ni nuru juu ya nuru. Yahdi llahu linurihi man yasha, humuongoza Mwenyezi Mungu kwa nuru yake amtakaye. Wayadhribu llahu al-amthala linnasi, na Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Hii ndiyo aya 35 katika Suratu Nur, ikiwa ndio muhadhara wetu wa leo. Tayib, Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Kwa hivyo hapa mitafsiri Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Aqwalul mufassirin, wametutafsiria wanavyoni kusema ay Allahu jalla wa ala munawiru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu aliyetukuka ndiye mwenye kunawirisha mbingu na ardhi. Hapa kutafsiri Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Wakatutafsiria kwa maana kuwa yeye Mwenyezi Mungu munawiru samawati wal ardh, ndiye mwenye kunawirisha, kutia miangaza ya mbinguni, wal ardha, na miangaza ya ardhini. Wakatafsiri wakasema ay anara samawati bilkawakibil mudhia, ameng'arisha mbingu kwa nyota zenye kung'ara, wal ardha, na akaing'arisha ardhi bisharai wal ahkami, kwa sheria na hukumu, wa bi'thati rusuli lkirami, na kutuma wajumbe watukufu. Mbinguni amenawirisha kwa nyota zenye kung'ara, ardhini akanawirisha kwa sharia na hukmu na kwa kutuma mitume watukufu, wakaja wakang'arisha ulimwengu kwa sharia na hukmu na kule kutumwa kwa wajumbe. Tabari katika tafsiri yake asema Allahu nuru samawati wal ard, ay hadi ahla samawati wal ard, yani hadi ni mwenye kuwaongoza wa mbinguni na ardhini. Kwa hivyo nuru samawati ni kwa kuwa ni hadi, ni mwenye kuwaongoza wa mbinguni na wa ardhini. Fahum binurihim ila alhaqi yahtadun. Ibn Jariri Tabari yasema wao kwa nuru ya mbingu kwenye haki wanaongokewa. Wao kwa nuru yake Mwenyezi Mungu, fahum binurihi, wao kwa nuru yake Mwenyezi Mungu, ila alhaqi yahtadun, kwenye haki wanaongoka. Wa bihudahu, na kwa uongofu wake Mwenyezi Mungu, min hirati dhalala, kutoka na kudanganyika kwa kupotea, ya'tasimun, basi wanashikana. Kwa maana wanapata miongozo ya nuru ya Mungu kuongokewa kwa haki, na kwa miongozo yake kwa kutatizika kwenye upotevu, wakenda wakashika barabara ambayo ni sawa. Ndiyo makusudio ya kusema Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Ibn Jarir kaendelea tena asema, kuna kusema wa anta lana nurun, wewe kwetu sisi ni nuru. Ambia Mwenyezi Mungu wa anta lana nurun, wewe kwetu sisi ni nuru. Wa ghaithun wa isma, ghaithun ni mwenye kutakiwa misaada, yani wewe sisi hutaka misaada kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anta ghaithun wa isma, isma ni kinga na ni hifadhi. Sisi hutaka kinga kwa Mwenyezi Mungu na hutaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapa katafsiri wa anta lana nurun wa ghaithun wa isma, kutegemezea neno la Mungu Allahu nuru samawati fa anta nurun fa anta lana nurun wa ghaithun wa isma. Wannasu yaqulun, wanatafsiri wasema, na desturi ya watu wasema fulanu nurul balad. Iko mtu kusema fulani nuru ya mji, na pengine ukisema fulani nuru ya mji, si kwa kuwa mji hupata nuru ya mwangaza wa dhati zake, lakini ikawa kile kijiji pengine kimepata miongozo kutoka kwake. Walipopata miongozo kutoka kwake, wakasema fulani ni nuru ya kijiji, wa shamsul asri wa qamaruhu, na ndio jua la zama hizi na ndio mwezi wake. Tukijua ya kwamba kuwa jua lina mwangaza, mwezi una mwangaza. Sasa ukisema fulani ni nuru ya mji na ni jua zama na ni mwezi wake, huwa hatukupata miangaza hii ya miale, huwa tumepata miangaza na nuru pengine ya ilmu yake, ya uongofu wake, ya mielekezo yake, ya mashauri yake. Kijiji kikafana kwa huyu bwana, mpaka kwenye kile kijiji ikawa huyu bwana nuru ya kijiji kama kile. Fayajuzu an yuqal, kwa hivyo hapa sema itakuwa yajuzu kusema Allahu nurun ala jihati almadh, kusema Allahu nuru samawati, kumwicha Mungu ni nuru ala jihati almadhi, kwa njia ya kumsifu. Madhi, wampa madhi Mungu, wamsifu Mungu kuwa ni nuru samawati wal ard, lianna jamia al ashyai minhu, kwa sababu vitu vyote vimetokamana, vitu vyote minhu ibtidauha, kwake ndio vimeanza, vitu vyote vimeanza kwake. Wa anhu suduruha, na kutoka kwake ndio vitu kupatikana, vitu vyote vimepatikana. Wa biqudratihi istaqamat umuruha, yani istaqamat umuruha, na kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala mambo yote yamelingana, kwa maana mambo yote yamekuwa sawa, mambo yote yamelingana kwa kudra za Mungu. Lidhalika tukisema Allahu nuru samawati wal ard, kwa kutegemea ndiye yani hadi aloongoza wa mbinguni na ardhini, kwa maana kwa miongozo yake watu wameongoka, kwa nuru yake watu wametoka kwenye giza. Ndiyo makusudio ya Ibnu Jariri Tabari katika kutafsiri kwake. Tayib. Na haya pia Qurtubi ndiyo aliyoeleza katika tafsiri yake kubwa, juzu ya 12 safha 256. Ibn Ataillah asemaje? Ibn Ataillah asema alkaunu kulluhu dhalama, ulimwengu wote ngiza. Alkaunu kulluhu dhalama anarahu dhuhuru lhaqi fihi. Mwenyezi Mungu ametia miangaza kwa ulimwengu kwa kudhihiri haki ndani yake. Idh laula wujudu llahi ma wujida shay'un min alalam. Haya ni maneno ya Ibnu Ataillah, wa ulimwengu wote ulikuwa giza. Baada ya hapo Mungu akatia miangaza kwa kudhihiri haki ndani yake. Idh laula wujudullah, lau si kwa kupatikana Mungu, ma ujida shay'un min alam, usingepatikana chochote katika dunia hii. Na katika hadithi kwenye kulitafsiri hili neno Allahu nuru samawati wal ardh, asema hata katika dua wewe waomba ukimwambia Mungu Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna. Hakuna dua hiyo? Allahumma lakal hamd, ewe Mungu himdi ni zako, anta nuru samawati wal ardh, wewe ni nuru ya mbinguni na ardhini, wa man fihinna, na vilivyomo ndani. Hii ni hadithi iliyothubutu katika dua anaomba kila Muislamu kupita akasema anta nuru samawati wal ardh. Sikiliza kauli ya Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud asema laisa inda rabbikum laylun wala nahar, hakuna kwa Mola wenu usiku wala mchana. Laisa inda rabbikum laylun wala nahar, hakuna kwa Mola wenu usiku wala mchana. Usiku na mchana nkwetu sisi, na kule kugeuka usiku na mchana nkwetu sisi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni kwa maslahi ya waja kumakinika katika maisha yao. Ndipo ikawa haliwezekani la usiku kudumu kuwa milele wala mtana kudumu kuwa milele na lao tutabadilishiwa hivyo itakuwa ni adhabu, hakutasilihi mwanadamu kumakinika katika maisha. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akasema, waambie Muhammad, Mwenyezi Mungu lao akaujalia huu siku kuwa ni sarmadan, ni wenye kuendelea mpaka siku ya Kiyama. Nani asokuwa Mwenyezi Mungu ambaye atawaletea usiku wa kuweza kujipumzisha? Basi mambo hamuyachia akilini. Waambie tena, waonaje Mwenyezi Mungu akaufanya mtana uwe sarmada mpaka siku ya Kiyama, usiletwe usiku wa nyinyi kuwapumzisha, mutakuwaje? Au usiku ukawa sarmada mpaka siku ya Kiyama, ikawa hakuna kupambazuka. Shekhe, ntwende tu shekhe, ukiandika kitwa kwenye mto twende, wapoteza masaa wewe, ukishtuka usiku. Usiku itakuwa ndhiki kwa mwanadamu, mafumu. Lakini angalia Mwenyezi Mungu usiku kisha huleta mtana kwa maslahi kwetu sisi, na anaweza kutuadhibu kupitia kwa kurefisha huko. Na hapa ashasema, mwaonaje nikifanya hivyo? Yuko Mungu wa kutegemewa. Ikiwa usiku mmeufanya uendelee, awaletee mchana, ama kama nimefanya mchana uendelee, awaletee usiku. Yote ni maslahi. Usiku kwa mwanadamu maslahi, mtana kwa mwanadamu maslahi, lakini basi tu mwanadamu hajitambui. Kwa hivyo mbele ya Mola wenu hakuna usiku wala hakuna mtana. Kisha akasema nuru samawati wal ardi nuru wajhihi. Wote hawa haya makala wameyatoa katika kulitafsiri neno la Mungu, Allahu nuru samawati wal ardi. Ikiwa kauli ya Ibn Mas'ud kwamba kwa Mungu hakuna usiku wala mtana, asema nuru samawati wal ardh, nuru ya mbinguni na ardhini, nuru wajhihi ni nuru ya uso wake. Kwa hivyo ni nuru, ni nuru tu. Na hata hapa nitawagusia mpaka mtume alipopelekwa mtume alipopelekwa kaulizwa, je, ulimuona Mola wako? Masala yako katika Zadul Maadi ya Ibnul Qayyim Al-Jawziyya, kazungumza kwa urefu kuhusu masala ya mtume kufika mpaka kwenye Yale maeneo hasa ya Allah tabaraka wa taala. Alipoulizwa, je, hal raaita rabbaka, alijibisha nini? La raaitu nura, niliona nini? Niliona nuru. Pana na kauli nyingine nasema nurun anna arahu, ni nuru nione vipi? Nurun anna arahu, ni nuru nione vipi? Likathubutu kwamba kuwala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona Mungu usiku aliopelekwa, bali aliona nuru. Na Bi Aisha radhiallahu anha ambaye alihifadhi mengi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye pia akasema yoyote mwenye kudai kwamba kuwa Mtume alimuona Mungu siku aliyopelekwa, basi amemzushia Mwenyezi Mungu uongo. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu la tudrikuhu al-absar, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Haonekani Mwenyezi Mungu kwa macho, yeye ndiye huona. Jamaa hukuja kusema hii la tudrik, sijui kudiriki. Hatutaki tawili nyingi, hatutaki tawili nyingi. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Na katika dunia haikupangwa kwamba kuwa mtu amuone Mungu, na pana kitabu Ru'yatun Nabii sallallahu alaihi wasallama lirabbihi, katika usiku ambao amepelekwa. Kisome hiki kitabu mwanzo mpaka mwisho, ni kitabun qayyimun kilichozungumza. Hata wale walostadili kuwa alimuona wamestadili kwa dalili, na uangalie zile dalili jinsi zilivyoyeushwa, na kwamba kuwa hilo haliwezekani. Liko la kuwezekana la kuonekana na mtu yani Muislamu mu'min kumuona Mungu wake siku ya malipo. Siku ya malipo watu watamuona, wujuhun yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ukitaka haya masala pia kwa ufafanuzi kuhusu waumini kumuona Mungu siku ya malipo, angalia Hadil Arwahi ila Biladil Afrah, ni kitabu cha Ibnul Qayyim Al-Jawziyya, vile vile kinazungumza kuhusu lilladhina ahsanul husna wa ziyada. Wametafsiri vipi? Wanatafsiri kwa wale walofanya wema wa ziada. Ziada hapa almufassiruna wakatafsiri vipi? Wakatafsiri aziyada huwa ru'yatu rabbi tabaraka wa taala. Hii ziada ya hapa ni watu kumuona Allah tabaraka wa taala. Mtume kalihakikisha kwa kusema mtamuona Mungu wenu siku ya malipo kana mmoja wenu kuona mwezi wa tarehe 14. Hii ni dalili kwamba kwa siku ya Kiyama hakuna shaka kuna watakaoruzukiwa kumuona nani, ikhwa? Allah tabaraka wa taala. Amma huna fi dunya la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Musa kwa shauku ya kuzungumza na Mola wake na namna alivyokuwa akisikia ile sauti kwa ukuruba, ukaribu alokuwa nao Musa na Mola wake, shauku ilimfikia mpaka kutaka kumuona Mungu, na akamwambia Allah amuwezeshe ili amuone. Hapa twapata darasa kamili, ikhwatal iman. Maana shauku ya Musa kwa sauti kwele kuzungumza na Mola wake, ukuruba ambayo alikuweko nao mpaka ikamfanya kwamba kuwa niwezeshe nikuone. Ukaribu huo ikhwa, Allahu tabaraka wa taala uko mbingu ya saba, waqad istawa ala arshi, amestawi juu ya kiti chake cha enzi, juu ya arshi yake kwenye mbingu ya saba. Na hapo hapo yeye atuchangazia kwamba uko karibu na mja wake kuliko ukuruba wa chochote unachokifahamu kwamba kuwachaweza kuwa karibu na wewe. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an wa huwa fawqa arshihi. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Aqrabu ilayhi, tuko karibu naye zaidi, na yeye yuko kwenye mbingu ya saba. Waqad istawa, juu ya arshi yake. Zisije taswira za kipochofu na za kikafiri kusema uwezekano uko wapi wa mbingu ya saba na uko karibu na wewe. Uko karibu na wewe kwa namna anavyoijua yeye, na Allah tabaraka wa taala ala kulli shay'in qadir, na hatuwezi kwenda kwa kina katika kutafsiri undani wa Allah tabaraka wa taala. Musa alipomwambia hainiwezeshe nikuone, akamwambia wataka kuniona? Haya, litazame jabali hilo, likitulia lilipo utaniona. Musa alipogeuza uso wake kulitazama jabali, Mwenyezi Mungu kalifanya jabali kitanga na hivi, akalisaga saga. Musa chini hana fahamu. Fahamu zilipomjilia kaona kwamba kwa hapa kidogo nimeomba kisichostahiki kuombwa, ndipo akamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala samaha, kwa sababu haliko kwenye kumuomba Mungu umuone na uko katika nini? Katika dunia. Muombe Allah akujalie kesho yaumul qiyama uwe ni katika wale ambao watamuona Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hata pale alipokoma Jibril akamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa anangoja tu oda itoke kwa kuja kuchukuliwa ama kivovote pale alipo, ende akapelekwa katika hao maeneo ya Allah Jalla Jalalu, ambao hakuendeki kwa kina sana hapo, lakini Mtume kasimamishwa kwa riwaya tofauti tofauti. Kisha ni nuru tu ilimzunguka, akishtuka amepelekwa kwenye maeneo ambao ni nuru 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 nuru, ambao haiwezi kusifika mwangaza wake. Hapo ndipo Allah tabaraka wa taala kazungumza na mtume wake. Kwa hivyo alipoulizwa mtume baada ya kuja kwake, hal raaita rabbaka, qala raaitu nura, nimeiona nini? Nuru. Allahu nuru samawati wal ardh. Tayyib. Ibn al-Qayyim kasema samma Allahu subhanahu nafsahu nura, Mwenyezi Mungu amejiita mwenyewe nuru. Wajaala kitabahu nura, akakijalia kitabu chake cha Qur'ani ni nuru. Wa rasulahu nura, akamfanya na mtume wake ni nini? Ni nuru. Wahtajaba an khalqihi bin nur, na Mwenyezi Mungu fahtajab, ihtajab ni kule kuweko min warai hijab, kuwa sisi hatumuoni, akawa yani ihtajaba ala khalqihi binur, hatumuoni Mwenyezi Mungu kwa sababu uko nyuma ya nur, au pana hijabu hiyo ambao hutufanya sisi tusimuone nani ya nuru. Angalia hapa, Mwenyezi Mungu kajiita nuru, kitabu chake kikaitwa nuru kwa mujibu wa Qur'ani. Mtume sallama ni nuru, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ihtajaba an khalqihi bin nur. Tukenda kwa yeye kuwa nuru ni aqwalul mufassirin, na tuko kwenye barabara. Tukenda kwenye kitabu kuwa ni nuru, ushiki Qur'ani wewe ukaifanya ni tochi, ukawa kwenda nao choni, kwenda nao kwenye rumu, umeshopokwa na kitu kwenye mvungu, ukashika Qur'ani, kwa maana kwamba kwa Qur'ani nuru. Mupo? Lakini lazima tufahamu yote yalozungumzwa na wanatafsiri kulingamana na hii aya yenyewe. Kaitwa Qur'ani ni nuru, si kwa maana kwenye usiku wa giza tochi yako iwe nini? Qur'ani, lakini ni nurul hidaya, na nurul hidaya ni miangaza, nuru ya uongofu. Yani mtu hupata uongofu na akapata miangaza ya mambo kupitia kwa nini? Kupitia kwa Qur'ani tukufu. Ndipo hata Allahu nuru samawati wal ard, baadhi mufassirin waliposema ni hadi samawati wal ard, munawiru samawati wal ard, kisha akasema hiki ni kinaya cha uongofu wa Mungu kwenye moyo wa mu'min. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbi, yule ambaye Mwenyezi Mungu amekifungua kifua chake kwa Uislamu, basi uko kwenye nuru ya Mola wake. Umeona, Uko kwenye nuru ya Mola wake, yule ambaye amefunguliwa kifua chake kwa Uislamu. Na naam, hata mimi na wewe, wewe kawa bado hujapata miongozo. Ikhwatal iman, fuata hii aya vizuri sana. Wewe unasema uko kwenye kutatizika, Mungu akikupa miongozo ukawa ingia msikitini, sasa wasoma Qur'ani, watangamana na watu wema nini, wewe wanazungumza hata katika barabara, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuweko kwenye giza, sasa niko kwenye mwangaza. Au hatutumii lugha hiyo? Na unaposema nilikuweko kwenye giza, haki sio kwamba ulikuweko kwenye pengine ulijitimbia jabia ama ishimo kisha ukajifinika kwenye giza hilo, wala si kwa maana kwamba uko katika kuanzia mwezi 18 20 kuendelea ulimwengu kuwa umetanda giza, basi ndipo ukaleta taabiri ya kwamba kwa nilikuweko kwenye giza, kisha ukangoja mwezi wa 14, mwezi wa pili, ukasema mwezi uliopita nilikuweko kwenye giza huu weusi, sasa niko kwenye mwangaza. La, si hivyo. Yoyote apacha uongofu wa Mola wake kusema alhamdulillah, sasa naiona miangaza. Hata hapa naweza kueleza kwenye nukta fulani usielewe, ikawa kuna mambo kama yamevurugika vurugika, pengine nikirudi tena mara pili na mara tatu, wewe mwenyewe ukasema hii aya ilikuwa kidogo alipotafsiri mara kwanza ilikuwa imenitia gizani, sasa kidogo naona mwangaza mwangaza. Ndivyo sivyo ikhwa? Basi hakadha. Lidhalika Mwenyezi Mungu kakiita kitabu chake nuru, kamuita mtume wake wasamma rasulahu nuran, kamuita mtume wake nuru. Mtume nuru, na nuru ya mtume ni nurul hidayah, vile vile ni nuru ya uongofu. Tumepata miongozo kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuweko katika giza, kisha wamekuja katika mwangaza kupitia kwa mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni pale pale mtume ni nurul hidayah, si kwa maana mtume kusifiwa nuru ilikuwa hawashita katika nyumba yake, si hivyo. Wala ilikuwa akenda sehemu za giza giza kama fajiri kutoka kwenda katika msikiti, basi ilikuwa akitoka hivi hivi akawa hahitaji tochi wala hahitaji nini. Kuna riwaya chungu mzima za mtume kuwashataa majumbani kwake, maswahaba kuwashataa majumbani mwao, na ikathubutu kwa Bukhari mtume kwamba kwa alikuwa akiswali giza akawa hutukua dira kwa miguu ya Bibi Aisha. Bibi Aisha amenyosha miguu kwenda kusujudu kwake, ndio kisha huikunja akachukua dira za kusujudu. Kama mtume ingekuwa ni nuru, ingekuwa haina haja ya Bibi Aisha kufanya kunyosha miguu. Kihivyo ndugu zanguni, huwa tushaelewa kupitia kwa kwalul mufassirini ya kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni nurul hidayah. Mafhume? Kwa hivyo mtume ni nurul hidayah. Sasa wahtajaba an khalqihi bin nur waqad fussirat al-aya, hii aya imetafsiriwa bi annahu munawwiru samawati wal ard, kuwa yeye ndiye mwenye kunawirisha mbingu na ardhi, ndiye mwenye kutia miangaza ya mbingu na ardhi. Wahadi ahla samawati wal ard, na ndiye mwenye kuongoza kuwapa miongozo wa mbinguni na ardhini. Kisha kasema wanatafsiri wa maqalahu Ibn Mas'ud, yale yalosemwa na Ibn Mas'ud aqrabu ila tafsiri al-aya, ndiyo iliyoko karibu zaidi na tafsiri ya aya, min qawli man fassaraha, kuliko kauli ya wale walotafsiri bi annahu hadi ahla samawati wal ard, kuwa yeye ni mwenye kuongoza wa mbinguni na wa ardhini. Wama fassaraha bi annahu munawwiru samawati wal ard, na walotafsiri kuwa yeye Mungu ndiye mwenye kutia miangaza mbinguni na ardhini. Fala tanafi bainahu wa baina qawli Ibn Mas'ud, hapana kugongana wala kupingana baina yake na baina ya neno la Abdillahi ibn Mas'ud. Maneno haya nimeyanukulu katika Mahasinu Tanzil. Mafhumu ikhwat al-iman. Sasa angalia kwenye Tafsirul Baghawi. Tafsirul Baghawi yajulikana kana Maalimu Tanzil. Ibn Abbas asemaje? Allahu nuru samawati wal ard, Hadi ahla samawati wal ard, akasimama pale pale, kwa kuwa nuru samawati ni uongofu wa Mungu kwa ahla samawati wal ard. Wa Abdullah ibn Abbas ni hibrul umma, a'lamu nnas bitafsir, mjuzi wa watu wa kuijua tafsiri. Abdullah bin Abbas alikuwa ni mhodari kwa tafsiri, sio mchezo, na ilisadifu dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati alipomuombea kumwambia Allahumma faqihuhu fi din wa allimhu ta'wil, ewe Mungu mpe fahamu katika dini, mpe fahamu ya kuielewa dini, kisha umfundishe tafsiri. Ndipo ukaona hata sisi natabarak bihadha dua, mtu ushika mtoto mdogo basi muombee. Kwa mtoto amezaliwa vile umepewa, yani hebu mshike, tunao desturi hiyo, mpige hii dua Abdullah ibn Abbas, mwambie Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil, ewe Mungu mpe fahamu katika dini na umfundishe tafsiri. Hakutoki kosa kwenye yote. Kama hatapata kuwa mjuzi wa tafsiri kama Abdullah ibn Abbas, atapata kwa kile alichomruzuku Mungu. Na kama tafsiri hataipata, basi Mungu ataweza kumpa fahamu katika dini. Na kumpa fahamu katika dini ni kumpa fahamu kwenye elimu yoyote inayokubalika kwamba kwa hii ni elimu ya Mungu. Na sisi tunataka watoto wetu waelimike. Sasa ikiwa tunataka watoto wetu waelimike, ni dua zisadifu dua za watukufu waliotutangulia. Ewe Mungu mpe fahamu katika dini na umfundishe tafsiri. Sheikh Abdullah bin Abbas ilikuwa si mchezo. Toka ni mdogo, uko katika sinu saba, ilikuwa Mtume wakati mwingine hata akiuliza swala, hata aliwahi kuuliza Mtume ni nini maana ya idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wa maswahaba wakubwa wakubwa, watu wazima, kila mmoja akajaribu kivyake, kila mmoja akajaribu kivyake na isikubalike. Alipoambiwa Abdullah bin Abbas akasema sura hii yaeleza ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sura hii yatoa miale ya kwamba muda wa Mtume wa kuondoka katika dunia umekurubia. Na naam, ni fathu Makka. Baada ya fathu Makka utakuta ukienda kitarehe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na umri tena. Abdullah ibn Abbas hapo akatafsiri vizuri na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikubali hilo. Sasa angalia katika hii tafsiri, Allahu nuru samawati wal ard, asema hadi ahla samawati wal ard, kisha akasema fahum binurihi ila alhaqi yahtadun. Ni maneno ya Ibn Abbas, wao kwa nuru yake kwenye haki wanaongoka, wa bihudahu minadhalalati yanjun, na kwa uongofu wake kutokamana na upotevu wanaokoka. Haya ni maneno ya Abdullah ibn Abbas. Adh-Dhahhak ni mwanachuoni wa tafsiri pia. Adh-Dhahhak asema Allahu nuru samawati wal ard munawwiru samawati wal ard, ni mwenye kunawirisha, kutia miangaza. Yuqalu, kasema husemwa, nawara samaa bil malaika, ameinawirisha mbingu kwa malaika. Wanawara al-ardha bil anbiyai, na akainawirisha ardhi kwa manabii. Hawa manabii wamekuja kuinawirisha ardhi. Wameinawirisha vipi ardhi? Wameinawirisha ardhi kwa sababu watu walikuwa wamepotea, ndugu zanguni, watu walikuwa katika dhalala, na kila mtume alotumilizwa kaja kuwatoa watu kwenye upotevu, kawaleta kwenye miongozo. Kwa hivyo manabii ndio walokuja kunawirisha ulimwengu. Haya ni maneno ya Adh-Dhahhak. Mujahid ni mwanatafsiri, asema Allahu nuru samawati wal ard mudabbiru lumura fi samawati wal ard, ndiye mwenye kupanga mambo ya mbinguni na ardhini. Bila shaka mambo yanaenda kwa nidhamu ya hali ya juu, mambo yanaenda kwa nidhamu ya hali ya juu. Mwenyezi Mungu ameipangilia nidhamu ya kina kwa wakazi wa mbinguni na akapanga nidhamu ya kina kwa wakazi wa ardhini. Na haya mambo munayoyaona hayajiendei tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un.
Mwenyezi Mungu anauliza swali, afahasibtum, hivi nyinyi mwadhani, annama khalaqnakum abatha, kuwa tumewaumba tu nyinyi kiupuzi, batila, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi kwetu sisi hamtarudi. Yani nyinyi mwafikiria mumeletwa tu katika ulimwengu bila ya nidhamu. Subhanallah. Lakini watu gani hao? Kwa kuwa Qur'ani hutafsiri Qur'ani, Allah kul dhalika dhannu alladhina kafaru, hizo ni dhana za watu gani? Makafiri. Hizo ni dhana za watu makafiri. Makafiri dhana zao ni kwa kuwa khalaqana Allahu suda wa khalaqana Allahu hamala, lakini Mwenyezi Mungu hakutuumba ovyo, ametuumba kwa lengo na lengo likabainishwa, na tumeletwa katika dunia hii Mwenyezi Mungu akiwa amepanga nidhamu ya hali ya juu. Ndipo Bwana Mujahid kwenye Allahu nuru samawati wal ard kasema mudabbirul umur fi samawati wal ardi. Bila shaka, na kama mambo hayaendi kwa mipango, sisi hatungemakinika hata katika kupata riziki. Sheikh, hizi mbio twendazo ni mipango imekita, ndipo ukaweza usubuhi kutoka wewe jioni ukarudi, ukafikia ulipofikia, ukapata ulipopata. Ni mipango imepangwa zamani. Kama ingekuwa hakuna mipango ya mivua, wallahi tungekufa Sheikh. Lakini utakwamba kuwa ni nidhamu kamili, hata huogopa mtu kusema ni idara kamili, juu ya kwamba kuwa idara ni mambo ya upelekaji wa mambo, lakini ni idara ya kilimwengu yanayohusiana na mpango wa kanuni za mwanadamu, lakini ni nidhamu ya hali ya juu iliyopangwa. Masala ugawaji wa mvua, malaika wanahusiana na hayo. Kipimo gani kinatosha Bakarani kwa siku cha mvua? Kipimo gani kitakwenda Mwandoni siku nyingine? Kipimo gani kitatanganya jiji?